الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم.
Ndio.
Mkristo unamfuata nani? Unamfuata nani? Unamfuata Yesu.
Ndio.
Yesu akikupa zawadi utachukua? Mwalimu ukiwa umesimama hapo hapo, soma kitabu cha Luka 3:11.
Au utachoka, weka chini kidogo Jose.
Jose, weka tu chini ukiwa umesimama hapo.
Dakika moja.
Dakika moja tu utaenda Mr.
Weka chini utaenda tu.
Jose. Hapo hapo umesimama. Si nimwambie Roho Mtakatifu anakuja.
Karibu karibu Jose, dakika moja.
Hebu kaa hapo kidogo Jose.
Jose. Wewe ni wetu bana Jose.
Takbir.
Allahu Akbar.
Nimewambia Roho Mtakatifu anakuja Uislamu. Ameleta ndugu yetu hapa. Twende mwalimu.
3:11 Luka inasema, Yesu akajibu akasema,
Inasemaje? Yesu akajibu akasema, mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu.
mpe Jose. Jose, Yesu anasema mwenye nini?
Kanzu mbili
Ampe yule hana nini?
ana kanzu.
Mimi na wewe nani amevaa kanzu? Wewe umevaa kanzu? Mimi na wewe nani amevaa kanzu? Very good. Na Yesu anasema nikiwa na kanzu ngapi nimpe yule hana nini? Ina maana yule hana kanzu anafaliwa kupewa nini? Na mimi na wewe nani hana kanzu? Jose, ina maana Yesu anasema nikupe nini?
Mimi
Hebu leta hiyo bagi tumpe Jose kanzu. Ah, ngoja usiende Jose. Jose, na mfano nikikupa hiyo kanzu uvae, ni mfano tu. Nikikupa kanzu uvae, sawa? Tukitembea katika mji wa Merti, watu watasema Jose amekuwa dini gani? Jose, watu watasema Jose na Mwirigi wamekuwa dini gani? Very good. Ina maana Yesu anataka uwe nani? Haya, hapana. Jose amekataa haraka kabisa, amesema hapana. Jose, hebu tuangalie kitu kimoja. Ukiona mtu amepiga magoti namna hii, amepiga magoti, anaomba katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, huyo anakuwa dini gani? Mkristo, si ni kweli? Kwa hivyo Mkristo akimwomba Mungu anapiga magoti, sawa? Na je, ukiona mtu ameweka uso wake chini namna hii, anamwomba Mungu, huyo anakuwa dini gani? Asante Jose. Kwa hivyo Muislamu akimwomba Mungu anaweka uso wake chini, lakini Mkristo akimwomba Mungu, Muislamu akiomba Mungu anaweka uso chini, Mkristo anapiga magoti, sawa? Na unampenda Bwana Yesu.
sana.
Yesu akikwambia ingia kanisani utaingia?
Ndio.
Na akikwambia ingia msikitini utaingia? Jose, Utaingia? Hapana, utapinga maneno ya Yesu. Hebu sasa tusikie Biblia inasemaje. Yesu unamwambia nini Jose? Mwalimu, kitabu cha Yohana 14:6.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu anajibu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Mtu haji kwa Baba. Mpe Jose maiki. Anapigiwa simu anaambiwa njoo, utasilimu wapo.
Anaambiwa fanya haraka Jose.
Ameitwa haraka haraka. Angekaa huyu angetoka hapa na shahada. Lakini hivyo hivyo. Hebu nione Waislamu wangapi tena? Waislamu wa kweli mko wengi eh? Anakunaga Muislamu wa uongo iko kweli? Hakuna ama iko? Hakuna. Waislamu wote ni wa kweli. Hebu Waislamu mkono juu, msichoke. Sinawaambia polepole tu. Waislamu mkono juu. Dada, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Huyu hapa dada Mware. Anajifanya hata anioni. Mware. Asante sana. Mwalimu, soma tu andiko.
Kuna ndugu yangu anakuja hapo nyuma.
Kuna ndugu yako anakuja eh? Na kweli wallahi mmefanana. Allahu Akbar. Kweli watu duniani ni wawili. Mashallah. Rudini pande, rudini pande. Ni nini bana wa shekhe? Asante sana. Mzee, habari ya leo? Hebu nisalimie mzee wangu. Mzee unaitwa nani? James Muga. Hebu msalimie ndugu yako pale.
James, James, nimekuona kwa mbali, kuja nisalimie.
Amekuona, amefurahi sana. Nenda tu msalimie.
James, kuja tusalimiane bwana James.
Msalimie mwalimu, msalimie mwalimu. Takbiri Waislamu.
Allahu.
Ukiona hivyo kweli umefika. Dada nawasalimia kule. Hebu nione Waislamu wangapi hapo? Waislamu mkono juu. Na huyo mwingine, huyo dada ni Muislamu. Intel ni Muislamu. Na huyo mwingine siwaambie wanisalimie. Njooni munisalimie.
Fika huko mwalimu.
Hebu tuone kama mic itafika, msitoroke huko ndani. Mimi nawafuata mpaka huko. Fikiria hii thawabu tunapata hivi hivi. Waislamu tuko pamoja?
Kwa pamoja.
Haya, asante sana. Mko wengi. Dada, habari gani? Dada, amani ya Mungu pamoja nawe. Dada, kuna ndugu hapa. Ndugu, habari gani? Ni ndugu yangu. Bosco Ndoro, au Ndolo, wasiata Nesabio, nisalimie ndugu yangu. Maneno ya Mungu. Nataka uone sifa usikae hapo, usiende kule, hapa kwa sababu ya mic. Anatoroka. Au usimchukue na kamera. Kamera usimchukue. Sasa umenipenda ni Jose. Ni haya, si ni kweli?
Ndio, amesema hivyo.
Na unampenda Bwana Yesu.
Ndio.
Na unafuata mafundisho ya Bwana Yesu.
Ndio.
Hebu ona hiki kitendo Yesu alifanya, tuone kama nyinyi mnafanya. Simama tu hapo mwalimu.
Kuja mama kidogo.
Nenda umsalimie mwalimu pale. Nenda umsalimie.
Kuja nisalimie mama. Kuja nisalimie mama, kuja nisalimie.
Haya mwalimu. Mama anasema hataki mambo yetu.
Amefunga Ramadhani.
Amefunga kabisa, anaenda kupika futari. Haya mwalimu, twende. Waislamu tukiingia msikitini tunavua viatu alafu tunafanya kitendo kinaitwa nini? Kutawadha. Hebu sikia Bwana Yesu alifanya nini? Mwalimu, kitabu cha Yohana ngapi? 13:3.
13:5 inasema Yohana.
Inasemaje?
Yohana 13:5.
Anza 3 mwalimu. Anza 3.
Nianze 3 mwalimu.
Muhimu kabisa.
Sana.
Hebu nione Waislamu wangapi tena?
Sana sana.
Mko wengi mashallah. Gurba, hebu nisaidie naye kitambaa kidogo, alafu ndakurudishia, sawa? Haya, twende mwalimu. Soma
13:5.
13:5.
Inaanza 3.
Haya, anza 3.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake.
Sasa sikiliza andiko Muislamu, ujue ya kwamba pia Biblia ni kitabu cha Waislamu. Ni kitabu cha kina nani? Cha Waislamu. Pale Wakristo hawana fungu. Twende mwalimu, anza tena.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake,
Yesu hali akijua ya kwamba Baba amempa vyote mikononi mwake.
na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye atakwenda kwa Mungu,
Sikiliza hiyo, Yesu anajua ya kwamba ametoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Kwa Kiarabu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Twende mwalimu.
aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake,
Yesu aliondoka chakulani akaweka kando mavazi yake.
akatoa kitambaa akajifunga kiunoni,
Angalia, Bwana Yesu pia Alikuwa na tabia ya kutembea na kitambaa na kujifunga kitambaa. Waislamu tuko pamoja? Hiyo ni Biblia. Yesu akatoa kitambaa akajifunga kiunoni namna hii.
Hebu jifunge tuone.
Wacha wanajifunga mwalimu. Nafanya hapa magic leo. Akajifunga wapi?
Hiyo
Kiunoni. Twende mwalimu.
Akatia maji katika bakuli,
Leo hatuna bakuli. Huyu ni Yesu, ni mafundisho ya Bwana Yesu. Hatuna kabakuli hapa. Yesu akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Twende pole pole tu mwalimu. Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Hebu vijana watatu waje. Njooni. Hii ndio shida. Njoo kijana. Wewe najua wewe uogopagi. Njoo, njoo, kimbia kimbia. Harakisha. Shekhe uliyevaa kofia. Njoo simama tu hapa. Simama tu hapa, usiogope bwana. Yesu akatia maji katika bakuli. Njoo vijana wawili. Hebu hao vijana wawili waje, ama vijana wakubwa pia. Gurupa njoo. Tusipoteze wakati. Nataka kuonesha funzo moja hapa Bwana Yesu alifanya. Mashaallah. Umeona kijana vile amekuja? Kijana machachari kabisa. Endelea mwalimu hapo.
Akatia maji katika bakuli,
Kwa vile sina bakuli natia mfano. Yesu alitia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Pole pole mwalimu. Yesu alianza kuwatawadha wanafunzi miguu mara moja, pole pole namna hiyo, akamaliza miguu. Baada ya kumaliza kuwafanya nini?
Kuwatawadha miguu.
Kumbe Yesu aliwatawadha wanafunzi wake miguu. Endelea.
Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ehe.
Hivyo yuwaja kwa Simoni Petro.
Kwa hivyo Yesu alipoanza, very good. Hebu rudia tena mwalimu ndio ije vizuri. Toa viatu. Samahani Toa viatu guruba. Afahamu Kiswahili mbeta? Haya, tutoe viatu. Anza tena hapo kwa kutawadha miguu mwalimu.
Umenifanania na nani? Inasema kisha katia maji katika bakuli.
Yesu akatia maji katika bakuli. Bakuli ndio hii na maji ndio hiyo. Tuko pamoja? Endelea.
Nadhani kameraman anachukua. Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu namna hiyo
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
na kukifuta na kitambaa kile alichojifunga, si changu, kwa hivyo sitawafuta nao kwa saa hii. Akawafuta miguu. Endelea.
Hivyo yuwaja kwa Simoni Petro, jamaa yetu ndio huyo.
Nimekosa mtu mmoja. Idi.
Idi, ufanye urudi, tunakutaka kuona.
Idi, Idi. Tunataka kukuona kidogo. Endelea mwalimu.
Inasema hivi, kisha katia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
Ehe. Kuwatawadha wanafunzi miguu.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Endelea.
Hivyo yuwaja kwa Simoni Petro.
Huyu tutamfanya kama Simoni Petro. Hivyo Yesu anakuja kwa Simoni Petro. Huyu ndio Petro. Endelea.
Huyo akamwambia, Bwana,
Huyu sasa ni Petro, akamwambia Bwana.
wewe wanitawadha miguu mimi?
Yaani Petro anashangaa, anamuuliza Yesu, wewe wanitawadha miguu mimi? Endelea.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
nilifanyalo wewe hujui sasa,
anamwambia Petro, wewe Petro, nifanyalo wewe hujui sasa. Endelea.
lakini utalifahamu baadaye.
Lakini Petro utalifahamu baadaye.
Yesu akawaambia,
Yesu akamwambia
wewe Petro akamwambia, wewe hautanitawadha miguu kamwe.
Petro, mwalimu Petro akamwambia Yesu, wewe Yesu hutanitawadha miguu kamwe. Endelea.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha.
Yaani Petro alikataa kutawadhwa na Bwana Yesu miguu. Ni kina nani kati ya Waislamu na Wakristo? Kina nani wanatawadha?
Waislamu.
Kina nani? Kumbe Yesu alikuwa akitawadha wanafunzi wake, anawafundisha jinsi ya kutawadha. Alipokuja kwa Petro, Petro najua maana yake ni jiwe, yaani kichwa ngumu hawezi sikia. Alipokuja kwa Petro, Petro anamwambia Yesu, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Endelea.
Simon Petro akamwambia, Bwana,
Simoni Petro alipoona ya kwamba Yesu amekasirika, akamwambia Bwana.
si miguu yangu tu,
Yesu Petro anamwambia Yesu, si miguu yangu tu, usinitawadhe miguu peke yake. Endelea.
hata na kichwa changu pia,
Inamisha kichwa, hata na kichwa changu pia. Endelea.
na mikono yangu na kichwa changu pia.
Na mikono yangu na kichwa changu pia.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Sasa Yesu anamjibu Petro, anamwambia yeye aliyekwisha kuoga
hana haja ile ya kutawadha miguu.
hana haja ila ya kutawadha. Tulia mwalimu. Kwa hivyo Yesu anamwambia Petro, wewe kama umeshaoga, umeenda bafu, si umeoga leo guruba? Umeoga vizuri. Sasa Yesu anasema yeye aliyekwisha kuoga hana haja Ila kutawadha. Je, nini maana ya kutawadha?
Mzee habari.
Mwalimu, nenda katika leta T.
Tawadha,
Baba mzee Msakulu, twende mwalimu katika neno tawadha.
tawadha, oga, nawa mbele ya kusali,
Tawadha, oga, nawa. Kumbe Yesu alikuwa akifundisha kitendo cha kutawadha. Tawadha, nawa, oga mbele ya kuswali. Na kina nani wanatawadha? Ni Waislamu. Ndio Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Mungu mpaka afuate njia ya Yesu. Na njia ya Yesu ya kwanza ni kutawadha na kunawa miguu kabla ya kwenda kufanya nini mwalimu? Kwenda kuswali.
kabla ya kusali.
Je, wewe Yesu uliswali? Na kama uliswali ulimwomba Mungu namna gani? Mwalimu, enda katika kitabu cha Mathayo 26:36. Twende mwalimu.
26:36,
Inasemaje?
26:39 inasema hivi.
Mathayo mtakatifu. Hebu nione Waislamu wangapi tena?
39.
Asante sana. Leo ni siku ya mwisho, tunabwaga kila kitu. Endelea mwalimu.
Leo naona paka kameramani na ujuzi zingine sijai kuona.
Endelea na soma andiko.
Inasema hivi 26:36.
36.
Naanzia hapo.
Sawa.
26:36 inasema hivi.
Naam.
Inasema 36. Ndio naanza. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani,
Kisha Yesu, ndakuapa kwa niaba ya Yesu ama kwa mfano wa Bwana Yesu. Kisha Yesu akaenda mpaka nao katika bustani iitwayo Getsemane.
akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake, hao ndio wanafunzi wa Bwana Yesu, nyinyi wanafunzi wangu ketini hapa
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akachukua Petero, huyu ndio Petro, na wale wana wawili wa Zebedayo, huyu ndio mwana wa kwanza na mwana wa pili ndio huyu wana wa Zebedayo. Endelea.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaenda mbele kidogo,
Kisha Bwana Yesu akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifudifudi,
Bwana Yesu akaanguka kifulifuli. Endelea.
akaomba akisema,
Akaomba akisema. Kumbe Yesu akimwomba Mungu anaweka uso wake chini, anasujudu kama wanavyosujudu Waislamu. Haya ni mafundisho ya Bwana Yesu. Jambo lingine ambalo Bwana Yesu anatufundisha ni katika kitabu cha Mathayo 5:25. Mnaweza enda sasa. 5:25 Mathayo.
Patana na mshtaki wako upesi,
Patana na mshtaki wako upesi,
wakati uwepo pamoja naye njiani,
wakati wapo pamoja naye njiani,
yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi,
yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi,
na kadhi akakupeleka kwa askari,
na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
ukatupwa gerezani.
Yesu pia anatufundisha ya kwamba ukiwa umekosana na rafiki yako, patana naye upesi kabla hajakupeleka kwa kadhi. Na kadhi ni hakimu ambaye amewekwa na serikali, na amewekwa si kwa sababu ya dini nyingine, amewekwa kwa sababu ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo ukisikia kadhi, kadhi anahukumu kwa sheria ya Kiislamu. Ndio Yesu anasema patana na mshitaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi, naye kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Hayo ni mafundisho ya Bwana Yesu, bado yanatufundisha ya kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu 100%. Jambo lingine ambalo wanakanusha, wanasema sisi Waislamu hatumfuati Bwana Yesu. Tumekuta Yesu alitawadha kama Waislamu. Yesu msikitini kila siku tulifundisha alikuwa anaingia msikitini. Tumekuta pia mavazi ya Bwana Yesu yalikuwa ni kuvaa kanzu. Kuna jambo lingine ambalo Bwana Yesu alifundisha. Jambo gani kama sijasahau? Naam. Ala, hebu nione kwanza Waislamu wangapi wamefika? Waislamu wangapi? Pengine inabidi mpaka uwe na Mkristo. Waislamu wangapi? Asante sana Waislamu. Haya, Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli. Wakristo hamna leo. Wakristo hatuna kabisa. Twende mwalimu katika Qur'ani.
Tumuone Maryam. Qur'ani 19. Ama nikurudishe pande inshallah. Uje umalizie malizie.
Oh.
Wacha Ustadh Abubakar amalizie malizie.